Karibu kwenye kipindi cha maisha ughaibuni. Leo tuko kwenye mitaa. Ni siku ya kutupa vitu. Kuna utaratibu hapa Ujerumani, kila baada ya miezi mitatu watu mnaruhusiwa kutoa vitu vyenu majumbani mwenu msivyovitaka, msivyovipenda, ama kama mnanunua vingine mnatoa. Kwa hiyo mnavitoa, mnaviweka nje ya mitaa, mnavitupa. Alafu jiji litakuja na magari yake kuja kukusanya hivyo vitu. Sasa ngoja nikuzungushe mitaani nikuonyeshe Wajerumani wanatupa nini wakati kama huu. Naona kuna hizi drawer hapa kama zilikuwa za kitanda au za chooni. Sawa. Alafu huyu katupa godoro. Ngoja twende pale mbele pia. Naona kuna nyumba nyingine wametupa. Ngoja tukaangalia wametupa nini. Kawaida unaruhusiwa kutupa vitu vya majumbani, lakini sio nguo kama hivi. Hapana, nguo hawataki na hawazichukui, wataziacha. Unaruhusiwa kutupa kama hivi kitanda kama hiki. Hii sawa. Ngoja tuone hapa ni nini. So hapa limetupwa kochi, kabati limetupwa, kioo. Unaweka pembezoni ya mtaa kama hivi, alafu kesho yake magari ya jiji yanakuja kuchukua, au mwenye kutaka anakuja kuokota. Anachukua akiona kitu kinamfaa kutumia, anaenda kutumia. Ngoja tutizame na nyumba nyingine kwenye mitaa ya karibu zimetoa vitu gani. Kule mbele naona kuna mtu kaja na gari lake anasomba. Kulikuwa kuna magodoro nadhani. Unaona, kabla jiji halijaja kuchukua, watu binafsi mnaweza kuchukua, mnaweza kuokota vitu mnavyoona vinawafaa. Lengo ni kutoa fursa kwa watu vitu badala ya kwenda kuvitupa tu majalalani, ni recycling process. Uweke wengine wanaweza kutumia watumie badala ya kununua vitu vipya, na kwa hiyo wanatunza mazingira. Kama huyu amekuja kujiokotea mwenyewe. Kwa hiyo kama hapa huyu makochi yake ya zamani na huyu makochi ya zamani pamoja na nani, huyu hapa kashaokota, huyo anaenda zake. Kwa hiyo anapita anakusanya. Naona godoro. Haya ni makochi wameyavunja vunja nadhani. Hii meza nadhani hii ni meza yana. Haya ni makabati, inaonekana ni makabati ya jikoni, yamepanguliwa panguliwa. Ehe, kama hivi. Na hii ni meza, na hili ni drawer kama ya kikabati hivi kidogo cha kuwekea nguo au viatu. Yule mtu wangu yuko bize, Mwenyewe anafanya kazi ya kukusanya vitu. Naona amesimama sehemu nyingine ambapo pamewekwa vitu, anaendelea kukusanya anavyoona vinamfaa, anaendelea kukusanya. Unaona ile gari amesimama tena pale, kumetupwa makabati na drawer. Unaona vilitupwa upande ule, kashachukua mwenyewe, anaenda kuangalia kwingine. Pale pametupwa godoro, vitabu na glasi. So pale pametupwa, naona magodoro, meza. Hapa pia godoro.
Haya, mi kuzurura kushantosha, naenda zangu nyumbani. Kwa heri, tuonane wakati mwingine inshallah.